Yes.
Ujanja wangu.
Sasa hii kazi unayosikia hapa, kipindi cha nyuma tulikuwa tunamfahamu kama Shedy Boy, lakini sasa hivi utaweza kumfahamu jina jipya ambalo msanii wetu ambaye analitumia hii leo, lakini pia tutaweza kufahamu nini hasa kimepelekea kutoka kwenye nyimbo za Bongo Flava kurudi kuanza kumwimbia Mwenyezi Mungu. Ameona kitu gani? Maana kuna watu wakaniambia, ai, siku tumeona mwisho wa dunia wakaribia huku, si hatuelewi, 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 yeah, hatuelewi, tushachelewa huku. Yes, labda moja kwa moja kwanza, shalom shalom.
Shalom, Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina, milele amina, ndugu yangu. Ndio, karibu sana ndani ya studio za Banana FM.
Asante, nashukuru sana Mungu kwa hii neema amenipa.
Ndio.
Leo nimefika Banana FM kwa mara ya kwanza kabisa.
Ah, kwa mara kwanza eh?
Ya, kwa mara ya kwanza kabisa.
Ah, basi umekuja wakati mzuri ambapo tunatimiza sasa miaka, na tumetimiza miaka miwili tarehe 3 mwezi huu. Miaka miwili tangu tuanze kurusha matangazo yetu. Kwa hiyo tunashukuru sana nawe pia kuweza kujumuika nasi hapa hii leo bwana.
Asante, hongereni sana kwa kazi nzuri.
Asante sana. Asante sana, asante sana. Labda kwa majina kamili kwanza, wadau waweze kukufahamu na jina ambalo sasa hivi unalitumia ni lipi?
Naitwa TuzoJerome
Tuzo. Ndio.
Shirima.
Ndio.
Nimezaliwa Rombo, nimekulia Rombo.
Jina hili la kisanii sasa hivi ni lipi?
Ni ile TuzoJerome.
Kwa sasa hivi unatumia Tuzo
Jerome. Ila nina majina mawili, nina hili Tuzo, lakini pia na jina lingine ambalo naitwa Shedrack.
Shedrack. Kwa hiyo sasa hivi kwenye mdau sasa hivi anapotaka kupata kazi yako, anapotaka kukufahamu kisanii,
Yeah, Shedrack. Ni TuzoJerome.
TuzoJerome.
Yeah, TuzoJerome.
Ambapo track yako hii ambayo tumeisikia inaitwaje?
Inaitwa Bila Yesu.
Bila Yesu.
Yeah.
Bila Yesu. Sasa labda tuweze kupata, sijui niseme ni mkasa, tuweze kufahamu kwa kina tu kiujumla kwamba yani shauku yangu ni kujua nini kimekutoa kule ukaamua kuja sasa kumwimbia Mwenyezi Mungu na kubadilisha kabisa na jina kusema sasa mimi nitaitwa TuzoJerome au Shedrack na achana na Shedy Boy.
Yeah.
Nini kulikuwa kuna nini hasa, mkanganyiko gani umetokea hadi ukaamua kubadilisha akili yako namna hiyo? Maanake kwa nafasi ambayo unayo kama kijana sasa hivi unasema jana ama kule, kule opportunity nyingi, kwa nini aje huko?
Yeah.
Yes.
Sawa. Kuna kitu watu hawajui.
Ndio.
Hawajui. Tumekutana tu mjini.
Ndio.
Lakini mimi kiukweli tangu nilikuwa mdogo nilikuwa nimelelewa kwenye familia ya dini.
Okay.
Na hata kipaji changu pia nilikigundua nikiwa kanisani.
Ndio.
Sasa unajua watu wengi wakiwa kivijijini wanakuwa na tabia njema, ila wanapokuja mijini mambo yanabadilika, wanakuwa wanabadilika.
Ndio.
Sasa hiyo imenikuta pia mimi. Nilipokuja mjini nikabadilika, ila kitu ambacho nimejifunza kilichonibadilisha mimi ni wale marafiki ambao niliwachagua mimi kuambatana nao.
Okay. Ndio.
Ndio kilichofanya nikabadilika mimi kutoka kwenye gospel, maana gospel nilianza muda mrefu.
Okay.
Watu hawajui.
Kwa hiyo ulianzia kwenye gospel.
Yani nilianza kwenye gospel.
Kwa hiyo kufahamu kwenye nyimbo za secular ni kwamba ulianzia gospel ndio ukatoka huko ukaingia humo.
Kwenye secular, ya.
Okay.
Ya, kwa hiyo watu wengi tumekutana mjini, wanajua mimi naimba bongo flava, ila hawajui nilianza na gospel kwanza, baadaye sasa ndo nikaja nikapotea njia, nikaja kwenye secular.
Okay.
Yeah.
Na labda unakumbuka kuna nyimbo ya gospel yote ambayo uliwahi kuiachia kabisa hivi au ilikuwa ni zile za kuimba tu kanisani na maeneo mengine?
Zipo, lakini bahati mbaya sana sikuwahi kuziwekaga mtandaoni.
Lakini unazo kwenye library yako.
Nilikuwa nipo kwenye mchakato wa kuzitafuta.
Okay.
Nafikiri nitazipata kwenye studio ambayo nilifanyia.
Ndio.
Sababu nilipoteaga simu ile mara ya kwanza zilikuwa zimebeba ile.
Yeah.
Kwa hiyo sikuwa sijazihifadhi vizuri kiukweli. Yaani nilikuwa natania, yani nilikuwa bado sipo serious kwenye hiyo huduma.
Yeah. Sawa sawa. Unajua ukisikia ukiona mtoto amekwenda usiku, mtoto sasa ameleta bajeuri akatoka, au mtoto anatembea tu mwenyewe anamerudi akaenda, alafu kashangaa amerudi, mama nisaidie, mama mama mama. Unajua kuna kitu kimemtisha.
Yeah.
Labda wewe hujatoa kauli, hatujasikia labda ukipiga kelele mama nisaidie, mama nisaidie. Umeona eh?
Yeah.
Lakini tumekuona ndio ulikuwa kwenye gospel, ukaingia kwenye secular, nyimbo za kibongo flavor, umerudi kwenye gospel. Hakuna jambo lolote hapo limeleta changamoto ukakumbuka kule. Manake unajua kinachomkumbusha mtu kule alikotoka, kuna maswahibu fulani alipitia.
Yeah.
Kwa mtu anasema ningelijua Labda hakuna chochote kilichokukumba katikati hapo kweli, ndugu yangu Tuzo?
Yeah, of course. Kiukweli nilikuwa nafanya muziki wa secular.
Ndio.
Nilikuwa nafanya vizuri.
Yes.
Kusema kweli. Ni vizuri, nilikuwa nafanya vizuri sana.
Ndio.
Lakini kuna yale matunda ambayo baada ya yani unasifiwa unafanya kazi nzuri ndio.
Ndio.
Lakini mimi nilikuwa nachukua sana muda kujitafakari mambo ambayo nayafanya.
Ndio.
Sasa nakumbuka kuna siku nilijiuliza hili swali. Nijiuliza hivi, kwa mfano ikatokea leo chapo ni ghafla tu nimekufa. Itakapotajwa jina langu, watu watakumbuka nini? Hilo jina likitajwa mtu atanikumbuka kwa lipi? Sasa nikafikiria hii Bongo Flava atanikumbuka ndio mimi ni msanii. Atakumbuka naimba Bongo Flava, naimba nini? Naimba tu mapenzi, naimba labda bia tamu, naimba vitu kama hivyo. Mimi ni kwa nilivyokuwa nafikiria, nikasema hapana.
Ndio.
Siwezi nikakubali jina langu litajwe alafu mtu anikumbuke kwenye mambo ya ajabu, mambo ambayo hayamtukuzi Mungu, ambayo hayatakuwa na faida.
Yes.
Unajua mtu kama Nyerere akitajwa, kuna vitu unakumbuka alipigania uhuru.
Ndio. Alipigania uhuru, taifa limepambana, ameweka uongozi imara.
Ya watu hivyo.
Ndio.
Kina Reginald Mengi ukiwataja, watu wanakumbuka ni mtu alikuwa anasaidia watu maskini na Sasa hilo swali mimi kweli nilikuwa najiuliza sana. Nafikiri ndo swali la kwanza sana ambalo nafikiri lilifanya mimi nikaanza kugeuza mtazamo na kuanza kufikiria vingine.
Kwa nini uliwaza mbali hivyo? Maana kesho tuna kwenye Biblia inatuambia kesho tusihangaikie, tutajisumbukia. Kwa nini uliwaza mbali hivyo?
Jamii ambayo inanizunguka.
Ndio.
Unajua ukiwa msanii unakuwa na jicho la tofauti.
Ndio.
Unaangalia kitu kwa aina tofauti. Nilikuwa naangalia hata maisha yangu mimi ambayo nilikuwa nimeishi.
Yep.
Naishi kwenye club usiku narudi asubuhi. Nilikuwa sina tabia ya kulewa, lakini ikafika muda nikaanza kulewa. Yaani nikaanza kulewa kabisa. Mpaka nikawa hadi napoteza simu. Naibiwa simu club.
Ndio.
Nikafika hatua mpaka nikaanza kuvuta mpaka bangi kabisa. Kwa lakini ile sasa mimi nilikuwa nafanya, najua kwa sababu pia marafiki nilikuwa nachagua, lakini pia na aina ya muziki nilikuwa nafanya ilikuwa pia ina support hivyo. Lazima tu ningeingia huko.
Ndio.
Lakini sasa mimi nakumbuka nimeshalelewa kwenye familia ya dini.
Yeah.
Kwa hiyo lazima kuna kitu ambacho kinakuwa kinakukumbusha kwamba
Kinakumbusha
huku ulipo ni wapi? Yaani huku ulipo ni sawa.
Ndio.
Kwa sababu nafikiria ukiangalia mfano ulevi sio jambo zuri.
Ndio.
Ukiangalia uvutaji wa bangi sio kitu kizuri.
Yeah.
Sasa nikafikiria nikasema mimi tena ndo msanii. Watu wananiangalia tena mimi. Mimi ndo nafanya mambo ya ajabu tena. Kwa kwenye jamii sitaeleweka, hata Mungu nitakuwa namkosea sana.
Ndio.
Nilikuwa najiuliza maswali mengi sana. Sema kweli hakuna mtu ambaye alikuja akanishawishi kwamba, lakini wengi pia walikuwa watu walikuwa wananijua zamani.
Yeah, ndio.
Wananifuata wananiambia kwa nini umepotea, rudi kwenye njia. Lakini mimi nilikuwa siwaelewi. Lakini mimi mwenyewe tu nikaja nikakaa nikatafakari. Nikaona kabisa hii njia ambayo naenda sio sahihi.
Faida yote kule, yani wakati ulipokuwa kule kuna faida yote ulikuwa unaipata ya kifedha, ya kimaisha, kuchange. Sema unatoka kwenye level hiyo unaingia kwenye level nyingine. Maana tunajua sisi mfano wewe umeishi kwenye hiyo tasnia ambayo tunasema kiwanda cha Bongo Flava umekiona.
Yeah.
Na sisi tunavyokitazama kwa wasanii tunaita secular, unaona kabisa kama una maisha bora, maisha mazuri, unaona nakula vizuri na yani, hebu kulikuwa kuna kitu gani mle ndani?
Maisha ya secular ni, unajua hata Rose Muhando alishaimba. Kuna vingine vitamu lakini ni vitamu kweli, lakini mwisho wake.
Ndio.
Mwisho wake ni nini? Kuna vingine ni vitamu lakini mwisho wake ni vichungu sana. Yani ni vibaya, mwisho wake ni moto fire.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye secular mimi nimekaa. Kuna kweli kuna raha yake.
Ndio.
Kuna fedha. Lakini sasa kibaya zaidi ni anasa. Anasa zipo nyingi sana. Anasa ya wanawake, anasa za pombe, vilevi mbalimbali. Sasa anasa kwa mtu ambaye hata kwa na jicho la tatu anaweza kuona anasa kama ni kitu kizuri Kinamburudisha, kinamfanya anakuwa sawa.
Ndio.
Lakini kiukweli ni vitu vibaya sana. Ni vitu vibaya sana.
Ndio.
Unaweza ukafurahia wanawake ukasema ni starehe nzuri, lakini
Ndio.
sio kitu kizuri, ni mateso, ni utumwa.
Yeah.
Ni utumwa mtupu.
Ndio.
Sasa sijui nisemeje, nieleweke la.
Okay, sawa sawa. Basi hamna tatizo.
Yeah.
Luka 15:18 inasema, nitarudi kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimemkosea Mungu na nimekukosea wewe pia.
Yeah. Yes.
Sasa tuangalie, umerudi kwa baba yako, tunamaanisha kwenye misingi ya familia yako umerudi, umemrudia muumba wako. Lakini hebu tuangalie mara baada sasa kusema mimi natoka huku nirudi kule nilikokuwa, mapokeo yalikuwaje? Ni ya mshangao kwamba hey, how au ilikuwa yani unajua kuna mapokeo tofauti tofauti.
Unajua cha kwanza nilikuwa nishapata marafiki wengi sana wa secular. Na ndio walikuwa karibu yangu zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo nilivyobadilika kikweli walishtuka, lakini pia wengi hawakuamini.
Ndio.
Mpaka sasa hivi kuna watu hawaamini.
Okay.
Na kuna mtu kabisa ananiambia kabisa, wewe mimi nakupa mpaka mwezi wa 9. Kama utakuwa bado upo huko basi ndo nitaamini kweli
Umeokoka.
Kwa wengine wakawa wanaumia kwa sababu ni kama vile nimewaacha sasa. Na lazima pia niachane nao kwa sababu nikaendelea kukaa nao pia hata urafiki lazima unapungua. Siwezi nikaendelea kukaa nao.
Okay.
Kwa hiyo kuna watu pia wanaumia, sio umetuacha sio nini.
Okay.
Naambia huko nikoenda ndo sehemu sahihi ambayo ningetakiwa niwe. Yaani kama samaki amerudi kwenye maji.
Maji. Sema ambao watapata amani.
Ya uhai
Na wataalamu pia wanashauri kwamba ukifanya kitu ukasikia unapata amani ya moyo, kile kitu utakifanya vizuri.
kabisa.
Yeah, kwa hiyo kama unapata amani ya moyo ni vizuri zaidi na utafanya kwa moyo zaidi. Umekuja kwenye hii kiwanda sasa cha mziki wa Injili, umerudi, ulikuwepo, umerudi. Sasa ni nini hasa tutegemee kutoka kwako cha kitofauti cha kutuletea? Maana nimesikia pia vocal hapo. Paka kuna mdau ukasema, huyu jamaa hatari. Yuko jamaa akasema huyu jamaa ni hatari huyu. Anaitwa Beda Swai kutoka Ngareni Village huko. Na mwingine anaitwa Benson wa Mwika. Anasema Shedi Shedi Shedi, niliwazaga utakuja imba gospel, maana unaimba vyema tokea Another Chance. Tokea Another Chance.
Ya ni nyimbo.
Ni nyimbo Anasema sikupate hewani.
Ya
Hongera sana kaka yangu. Kopa hongera namna hiyo. Lakini Feiboy kutokea Mwika anasema huyu jamaa ni hatari kweli kweli, nimekubali.
nashukuru sana. Kiukweli namshukuru Mungu mpaka hapa nilipofika. Na nimesha rekodi nyimbo kadhaa na hii moja tayari nimeshaitoa.
Ndio. Ndio.
Nashukuru Mungu kiukweli, upako wa kutunga nyimbo na upako wa kuimba unaongezeka kwa kasi sana, kwa sababu nina shauku sana ya kumtumikia Mungu na ni kama vile unajua nilipoteza muda.
Ndio.
Itakuwa niwe nimeanza mapema.
Mbali pambana.
Kwa hiyo nina ile hasira na shetani kwamba na kisha nafanya vizuri. Sijui nisemeje, yani sababu yani unajua shetani alinipotezea muda sana.
Ndio. Yeah.
Nikuta sasa hivi nimeshafika mbali sana. Nilikuwa nimeanza kipindi kile na nisingeingia huko.
Okay.
Kwa hiyo kiukweli watu waniombee, nina vitu vingi moyoni. Siwezi nikavisema, ila vitakuja kuonekana ni vikubwa sana. Watu watarajia mazuri sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Bila Yesu, bila Yesu. Hii bila Yesu kuna kaasilimia kadhaa kana kugusa kwenye maisha yako ya kawaida.
Yeah, amenigusa asilimia zote kabisa.
Na wakati unaitunga ulikuwa katika hali gani?
Yeah.
Na ulitumia muda gani? Bila Yesu. Unafikiria hii bila Yesu ni kweli mimi kwa sasa hivi naamka bila Yesu. Singeamka.
Unajua niliamka asubuhi.
Ndio.
Kulikuwa kuna rafiki yangu mmoja nilikuwa nakaa naye. Yeye ni mlevi sana hata mpaka sasa hivi.
Ndio.
Huwa anasema yeye hawezi kabisa kuacha. Hawezi kabisa.
Ndio.
Sasa kila nikikaa naye anaongea swali, ananiambia wewe umewezaje?
Ndio.
Kipindi nimeshaanza kubadilika ila bado sijaanza kutoka kwenye yale mazingira yale watu ambao.
Yeah.
Yeah. Kwa sasa akawa ananiambia wewe unawezaje kuacha pombe? Kwa sababu mimi nilikuwa nishazoea kweli tungi mimi kali.
Ndio.
Nikitaka kwa mfano kutunga, nikitaka kurekodi, lazima ninywe kidogo.
Ndio.
Akaniambia unawezaje? Nikamwambia kwa kweli mimi Sijui nimewezaje, ila mimi najua ni Yesu tu ndo amefanya niweze, kwa sababu kwa akili za kawaida unaweza kuona ni ngumu. Ila mimi nimeacha na sisikii hamu na pombe naichukia kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo tokea pale nikawa idea ya bila Yesu.
Ndio.
Kila nikitaka kutunga nyimbo inakuja hii bila Yesu.
Bila Yesu.
Vile ninavyoishi nikiangalia maisha yangu ya nyuma, neema ya kuokoka hii, naona kabisa yani naona kabisa sio nguvu zangu mimi, hata karama ambayo ninayo ya utunzi, ya kuimba, nikiangalia naona kabisa sio mimi, yani hivi vitu sio vya kwangu.
Ndio. Ndio.
Ni Mungu ndiye ameweka ndani yangu. Unalala usingizi, unaamka asubuhi.
Yeah.
Unafikiri tu umeamka, lakini ni Mungu ndiye ameniamsha.
Ndio.
Kwa hiyo kiukweli kuna vitu vingi ambavyo navifanya, siwezi nikasema ni kwa akili zangu.
Ndio.
Ni Mungu ndiye ananisaidia.
Yeah.
Kwa hiyo sijui niseme nini.
Naona ndio unaishiwa maneno, unaishiwa maneno.
Yaani sijui niseme nini. Yaani nakosa maneno ya kusema.
Ndio. Ndio.
Namshukuru tu Mungu kwa hii neema.
Okay, huyo ni Shedy Boy, alikuwa anaitwa Shedy Boy, lakini sasa hivi rasmi jina Shedy Boy tumeifuta.
Yeah, alipo kabisa.
Kwa hiyo sasa ni Tuzo Jerome.
Na Jerome.
TuzoJerome. Na kazi yake hiyo ya kwanza umesikia inaitwa Bila Yesu, na ana kazi nyingine mbalimbali. Labda sasa ulipoingia huku, ndugu yangu, voko nalo, kutunga unatunga, yani kila kitu unajua. Hii ni kupe maua yako mapema.
Utukufu kwa Mungu.
Yes, amina, amina. Lakini hebu tukiangalia hiki kiwanda cha muziki wa Injili sasa hivi, ambacho sasa hivi nacho pia kimekuwa na ushindani, dira yako ni ipi na ushindani huu unauzungumziaje?
Nashukuru Mungu kwa ushindani, sababu ushindani pia unafanya mtu usilale. Unafanya uamke hata kama ulikuwa unataka kulala, unataka kurelax, unaona usilale, upambane.
Ndio. Ndio.
Ushindani ni mzuri, lakini nafurahia kwa sababu ni kazi ya Mungu inaendelea kusonga mbele. Kwa kuhusiana na ushindani, mimi naona ni ushindani uendelee kuwepo ili watu waendelee kupata nguvu ya kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu. Ila kikubwa sana ni wivu.
Okay.
Mtu kama yuko juu yako au kuna vitu amekuzidi, usimuonee wivu. Inabidi ufurahie, lakini pia uwe karibu naye, vitu ambavyo anavyo yeye akupe wewe na vitu ambavyo unavyo wewe umpe yeye. Kwa
Hapo Shedy kwenye nani ya Tuzo hapo kwenye kauli yako.
yeah.
Yaani umerudi hivi karibuni ushakuja kugundua kuna wivu au ni kitu ambacho unakizungumza tu kisiwepo au ni umekiona?
Nimeshakiona kwenye mazingira fulani ambayo nilikuwepo.
Ndio.
Yeah, unaweza kaenda sehemu mtu anakuonyesha kweli serious kwamba anataka kukubania fulani, usipate nafasi labda ya kusikika, usipate nafasi ya kuimba. Hivi vitu vipo kabisa, yani vipo kabisa. Vipo. Kwa hiyo sio kitu ambacho kinampendeza Mungu.
Ndio.
Mimi Mungu amenipa uimbaji na wewe amekupa labda ni uimbaji pia. Kuna namna tunatofautiana kwenye karama, lakini kuoneana wivu ni kitu ambacho ni kibaya sana.
Ndio. Yeah. Ndio, ndio.
Mungu anaweza kufuta kabisa.
Okay.
Sababu sio kitu ambacho kinampendeza Mungu. Inatakiwa ufurahie na mshirikiane ili kazi ya Mungu iendelee kusonga mbele.
Ndio. Ndio.
Sisi ni viungo katika Kristo. Kwa hiyo tunatakiwa tuungane, tushirikiane, kazi ya Mungu iende mbele.
Ndio. Labda hebu rudie hilo neno hilo kwa wasanii wa nyimbo za gospel labda Tanzania. Hebu rudie hilo neno, naona kama ni zuri sana hilo. Maana tunasikiaga tu tuliona hivi karibuni kuna moja ya msanii wa mwigizaji wa movie akasema jamani wasanii tushirikiane, wasanii tubebane. Naona nao umepita mule mule. Hebu lirudie tena hili neno, muhimu sana hili.
Ya wasanii wa gospel ambao mnanisikiliza sasa hivi, ushirikiano ni nguvu na sisi ni viungo katika Kristo. Uwe jicho, uwe mdomo, sikio, kila mmoja na kazi yake. Kwa hiyo tukishirikiana, Mungu mbinguni anafurahi. Na pia na yale mapenzi ya Mungu na makusudio ya Mungu kwetu yanatimia.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo usije ukamwonea mwenzako wivu kwa sababu labda fulani ameimba vizuri labda kukuzidi, au labda nyimbo zake labda zinapendwa kuliko za kwako. Yani don't worry about it. Yani kikubwa ni kumtumikia Mungu.
Na kile Mungu ambacho ameweka ndani yako unakifanya kama alivyokiweka ndani yako.
Okay.
Kionekane kwetu. Na tushirikiane.
Sawa sawa.
Yaani kubwa tushirikiane. Wivu hivyo hivyo, achana na wivu. Ni kitu ambacho kinaweza ikaja, yaani wivu ni mbaya.
Okay.
Sio tu kwenye hizi huduma, yani popote tu.
Ndio.
Hiyo kwenye biashara, kwenye nini. Ukiwa na wivu na mwenzako, otherwise uwe na ule wivu ambao ni mzuri, kwamba unatamani uwe kama, ila usimchukie.
Ndio.
Usije ukamchukia ukasema sasa ukaanza kumwekea ila, ukaanza kumsema vibaya kwa watu, ukamharibia jina lake. Mungu hapendi.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa hiyo muhimu sana ambacho umekizungumza, na wasanii wa nyimbo za Injili najua pia watakuwa wamekisikia na kukifuata watakifuata. Tutarajie nini mbeleni kolabo na wasanii wote wakubwa? Maana naona hivi karibuni pia Nianie kuna moja track yake anatamba nayo mjini pia sasa hivi, na wasanii wengine hapa Kilimanjaro, Arusha pia nikicheki, lakini pia Dar es Salaam.
Yeah.
Tutarajie kolabo yote na msanii yote mkubwa ya kumrudisha Tuzo?
Yeah, kabisa.
Ndio.
Pia kuna collab nafikiri itatoka mwezi huu, ni mwezi wa 6 itafikiri itatoka.
Mwezi wa sita kesho mwezi ujao hapo.
Yeah. Yeah, nifanya na mwimbaji mmoja wa Arusha anaitwa Benus.
Benus.
Yeah.
Okay.
Itatoka pia. Na pia collab ni nyingi sana.
Ndio ndio.
Ni nyingi ambazo nimefanya na watu bado hazijatoka. Lakini pia kuhusiana na mwimbaji mkubwa bado naendelea kulitafuta. Bado sijapata uhakika wa 100% kwamba ni nani.
Ndio.
Ila lazima Mungu ataweka neema yake na tutapata.
Okay. Na ni wasanii gani wakubwa ambao ulikuwa unatamani, ulikuwa una wish one day kufanya nao kazi?
Yeah, kuna Paul Clement.
Paul Clement, ndio.
Yeah, alafu kuna Godfrey Steven.
Godfrey Steven. Oh, sawa sawa.
Yeah. Ni watu ambao tuko na mahusiano mazuri.
Ndio.
Lakini sasa kufanya kazi kwa kuna utaratibu maalum fulani ambao lazima.
Okay.
Kwa hiyo nitaweka wazi kama ikitokea 100% kwamba tayari nina kazi naye, nitaweka wazi.
Ndio. Sawa sawa. Na kazi zako sasa hivi zinapatikana kwenye platform gani na gani?
Kwa sasa hivi nimeweka kwenye YouTube peke yake. Ipo kwenye
YouTube inakwenda kwa jina gani?
TuzoJerome.
Tuzo?
Jerome.
TuzoJerome.
Yeah.
Unategemea kwenye upande huu pia wa nyimbo za Injili kupata faida gani? Kumtumikia Mungu pekee?
Yeah, kumtumikia Mungu kuna faida.
Ndio.
Kwa hiyo nikimtumikia Mungu, Mungu naye anaweza akaniacha tu nilivyo.
Ndio.
Lazima naye kuna vitu atafanya kwenye maisha yangu vikubwa sana.
Ndio.
Yeah.
Sawa sawa. Basi mdau ambaye unatufuatilia sasa hivi umetukuta njiani, basi nitakuachia track hii uisikilize tena ya peleka jina la
Bila Yesu.
Bila Yesu, inaitwa Bila Yesu.
Yeah.
Inaitwa Bila Yesu, utaisikiliza hapa alafu nikirejea nitaruhusu simu mbili umuulize swali hapa Tuzo Shirima. Umuulize swali Tuzo Shirima kwenye tasnia hii hapa. Sasa wache niruhusu simu mbili hapa kupitia 0755 006705. Swali kwa wadau hapa. Sauti ya nani kutokea wapi?
Halo.
Sauti ya nani kutokea wapi?
Sauti ya Alex Spencer kutoka Rumu wa gereza hapo.
Alex Wense, una swali lolote kwa Tuzo Shirima?
Mimi nilikuwa na swali nataka nimuulize mwana huyu jamaa akikaza atatoboa, atakuwa kama kina gundi la Kigoli.
Aha.
Ndio, anajua sana. Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa una swali au una ushauri? Au unamuongezea tu jambo?
Mimi nilikuwa na ushauri tu.
Aha.
Ndio, nilikuwa na ushauri tu, naomba kwa akikaza atatoboa.
Haya, sawa sawa Alex Wense.
Asante.
Haya.
Nashukuru sana Wense.
Alex Wense huyo kutoka Rombo huko. Sawa, kupitia 0755 006705. Kuna ndugu yangu anaitwa Steve Boda pande za Rombo ba anasema Tuzo amenigusa sana bro, nimependa sana story yake.
Asante sana.
Sauti ya nani kutokea wapi?
Kuja na maua yangu. Nami nimekuja na maua yangu, sio maua ya nanili lakini.
Sawa. Okay, sawa. Mpe maua yake, mpe maua yake Tuzo.
Maua, nampa maua, nampa maua.
Asante, asante, asante sana.
Ndio.
Shalom, shalom.
Shalom, nimeyapokea na mimi maua. Ndo namkabidhi hapa.
Sio wewe uyapokea, yapokee mwenyewe. Uko unapokea wewe.
Haya, shapokea mwenyewe.
Mimi bana nampongeza.
Asante.
Tunajua nakwambia walimtambua Petro kwa kutembea kwake.
Ndio, ndio.
Japo alikataa sana akasema mimi sio nani wa Yesu.
Ndio, ndio.
Lakini katika kutembea tu ikajieleza yenyewe na yeye sasa Hata katika kuongea kwake kumemtambulisha kuwa yeye ni mwanafunzi wa Yesu.
Ndio. Ndio.
Amen.
Kuna kitu nataka nimuulize.
Muulize.
Kwa sababu nikisema nampongeza tu bila kumuuliza jambo nitakuwa nakosea. Hivi alishawahi kualikwa kwenye tamasha? Kama hajawahi kualikwa, hivi akipata mwaliko wa tamasha huwa anategemea nini? Na ni kwa nini alisema bila Yesu? Kwa nini asiseme bila mama yangu, bila baba yangu?
Yeah.
Kwa nini bila Yesu? Muwe na wakati mwema.
Asante, asante, asante Mage.
Haya.
Haya, usikie swali hilo.
Yeah, nimesikia vizuri sana.
Ndio.
Amezungumzia kuhusiana na matamasha kama nishawahi kuitwa
Umeshawahi kuitwa ndio.
na kama nikiitwa kuna utaratibu gani labda. Nimeshaitwa kwenye matamasha hata ilikuwa ni Ijumaa juzi. Yani ilikuwa Boma.
Ah, okay.
Ilikuwa kuna tamasha pale na nilienda. Mi kuhusiana na utaratibu sijajua alikuwa anamaanisha nini, ila utaratibu wangu ni upi? Yaani mimi ukiniita nakuja, kama nina nauli nakuja.
Free kwa gharama zako wewe.
Ya Afrika kabisa. Kwa gharama zangu mimi.
Kwa mfano kama tamasha Mage Moshi kaandaa tamasha au lolote pale, unakuja kuperform free, kuna ile tu lazima iwepo ya kumwangalia msanii kidogo.
Hapana. Hapana yeye. Sasa hiyo ndo kama nitakuwa nampangia Mungu sasa. Wakati ni gharama ameweka ndani yangu na ameweka tu bure.
Lakini tumeambiwa tutakula madhabahuni.
Yatakula.
Kwa hiyo cha madhabahuni atakachokupa sipokupa over.
Ya, Mungu atanipa yeye. Ila siwezi nikapanga tu taratibu kwamba mimi bila 3,000 siji au hapana.
Mungu atakupa yeye. Maanake niliwahi kuzungumza na Paul Clement, anasema yeye kwenye masuala ya matamasha ukimwalika yeye akwambia masuala ya kumlipa, anakuambia tu andaa vyombo vya muziki.
Yeah. Yeah.
Hivyo tu, yani andaa vyombo vya muziki vio tu bora, ili akiimba vizuri watu wasikie, waguswe.
Yeah, sasa nimependa yeah.
Kwa vyombo vya muziki vinaandaliwa.
Kabisa.
Sasa kwenye vyombo vya muziki wenyewe utaelewa. Yeye anakuja ana perform, lakini vyombo vya muziki viwe quality.
Yeah.
Kwa hiyo wewe hapo ni kuja.
Mimi nakuja na yeah.
Okay.
Mradi ni kumtukuza Mungu basi. Yeah.
Naona bado simu zinalia hapa na Kijube Brand ananiambia Kijube Brand tarehe 20 ana shughuli ya pale Chemka kwenye birthday, itakuwa Jumamosi tarehe 20 mwezi wa 5, nadhani kesho kutwa tu hapo mara baada ya Yanga kuingia finali. Sasa atakuwepo Chemka pale. Amesema pia ndugu yangu Tuzo naye atakuwepo.
Yeah, nitakuwepo kabisa.
Kwa hiyo amenijuza hapa naye pia utakuwepo Chemka pia pale.
Yeah.
Na watu watamsifu pia Mungu pale pale, mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Kabisa kabisa.
Sawa sawa. Wewe anasema Tuzo amenibamba sana, story zake sio mchezo. Pantaleo Sumati Katangara Mashati. Harry Boy kaka wa kazi Mwika Kirimeni anasema shalom shalom Shedy Boy, nini kilichokuvutia ukahamia kwenye mziki wa Injili na wakati ulikuwa unafanya Bongo Flava au Bongo Flava ina maslahi au sababu muziki ni biashara? Harry Boy nadhani ulichelewa kidogo. Alifafanua kiukweli.
Yeah.
Wewe anasema kiukweli anajua sana, kikubwa ni kupambania. Mungu ambariki Emmanuel Tabu pande za Taveta. Anasema Shedy Boy hivi ni kijana wa wapi? Ameuliza hivyo. Alafu mwingine anasema Dani Boy au Dinyi Bongole anasema Mr. Tuzo, mimi nishakukubali tangu mwanzo, so zaidi kupambana kaka.
Amen.
Ndio. Kijana wapi Mr. Tuzo Shirima?
Kijana, nimezaliwa Rombo, kama alisikiza mara kwanza nilikuwa nimesema. Nimezaliwa Rombo kwenye kata ya Shimbi, Mashami.
Ndio. Okay.
Yeah, kwa ambao hapo karibu na hapo nadhani mtakuwa mnanijua.
Sasa. Sasa Rombo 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 hapo.
Yeah.
Tuzo Shirima mwanenu huyo.
Yeah,
Yes. Haya, kwanza mimi nampa pongezi nyingi, amefanya uamuzi sahihi. Anasema Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu mlango wa 22 mstari wa 21, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakavyokujia. Mimi ni yule mbunge mtarajiwa Engineer Dr. Madii mzee wa upako kutokea Ugweno kijiji cha Mwai. Sawa sawa. Hebu ni simu moja tu hapa. Halo?
Halo Kakarichi,
Naam, naam ndugu yangu.
habari za Jumapili?
Salama kabisa, salama kabisa.
Ni jambo jema, namshukuru sana huyo Tuzo.
Ndio.
Mungu aendelee kumpigania vizuri sana, maana kwa njia ndio nani, njia nzuri sana. Mungu aendelee kumuongoza, aendelee kutuwabariki wote pamoja studio hapo. Ni sauti ya Evans Mramba kutoka Rombo, kitongoji cha Mwikio, anachia laini.
Asante ndugu yangu.
Amen.
Sawa sawa. Naona mema ni mengi sana, baraka nyingi sana kutoka kwa wadau pia. Wamefurahia pia jambo ile ambalo unalifanya. Haya.
Utukufu kwa Mungu.
Utukufu kwa Mungu, Mungu wetu aliye juu. Yeah. Sasa ndugu yangu Tuzo Shirima, wadau ambao sasa hivi wanatamani wafanye kazi na wewe, lakini wanatamani uende ukaperform kwenye tukio lao lolote, wanakupataje?
Yeah. Kwa unaweza kunipata kwa kama mtumiaji wa Facebook TuzoJerome, ukiandika tu Tuzo Jerome utanipata pale.
Ndio. TuzoJerome.
Yeah.
Okay.
Instagram pia TuzoJerome.
TuzoJerome.
Na wapi TikTok pia nipo, andika tu TuzoJerome. Yeah, pia kama nipo na group langu la WhatsApp pia, kama ukipenda nikuadi nitataja namba zangu baadaye au sasa hivi itakuwa.
Ndio. La ungezitaja na muda tumekwenda pia.
Oh, sawa. Namba ni 07
07
48 118
48 118
457.
457. Turudie tena.